Ni ngumu sana mwanaume kuwa mume na hawezi kuongea. Ni ngumu sana mwanaume kuwa mume na hawezi kuongea. Binafsi naamini kuongea sio kuwasiliana. Unawezekana ukawa unaongea lakini hauwasiliani, lakini huwezi kuwasiliana bila kuongea. Huwezi kuwasiliana bila kuongea, japo sio kila maongezi yanamaanisha kwamba unawasiliana, lakini huwezi kuwasiliana bila kuongea. Na wakati fulani huwa napenda kuwaambia watu ya ukweli ni kwamba wanaume ni wazuri kwenye kuwasiliana na wanawake ni wazuri kwenye kuongea. Wanawake ni wazuri sana kuongea, ila sio wazuri kwenye kuwasiliana. Wanaume sio wazuri kwenye kuongea, lakini wazuri kwenye kuwasiliana, kwa maana ya kwamba mwanaume anapoongea huwa message yake inakuwa very clear, anajulikana anataka nini, wakati gani na nini anatakiwa kukifanya. Lakini kwa mwanamke anaweza akaongea nusu saa na bado usielewe exactly nini anakitaka. Sio kwamba ni udhaifu, ndivyo walivyo. They are good at talking but they are not good at communication. Lakini kuna wakati inafika wakati mwanaume hata hiyo kuwasiliana inakuwa inampa shida. Na sababu ni nini? Hawezi kuwa mume bora bila kuwasiliana, hawezi kuwa baba bora bila kuweza kuwasiliana, hawezi kuwa bosi mzuri, hawezi kuwa kiongozi mzuri, hawezi kuwa mchungaji au shehe mzuri kama hawezi kucommunicate. Kwa hiyo bado kimsingi lazima tuangalie kwa kina ni namna gani tunaweza tuka improve sisi kama wanaume swala zima la sisi kuzungumza.